Usiotagura kila madrasa kama kuku azengea ukioto. Yeye uko madrasa hini, yeye katika Badri, kesho katika Najmi, kesho kutwa katika Shamsi, kesho kutwa katika Bahri, kesho kutwa katika Barri, kesho kutwa katika Arshi. Utapata lini elimu hiyo? Hutaua elimu. Ule mwali kisoma riadha amo. Mwida zikampanda kaambia Habib Saleh sitaki tena kusoma amo mimi. Ndio kusoma Hadramuti. Habib Saleh kaambia kwani elimu huuzwa dukani? Ukaenda Hadramuti utanunua urudi nayo. Ukaenda Hadramuti utasomeshwa kama hapa Palamo. Wote ni ajabu Hadramuti. Ni kweli vijana walikwenda Hadramuti kusoma na huku kwetu, bali huku husomeshwa kwa bidii kuliko kule. Kule kuna tarbia, kuna tazkia. Lakini kwa kusomeshwa kwetu mtu usomeshwa kweli kwa hao walimu zetu, na waende Hadramuti wazungumze na wale wanafunzi, utaona ni yale yale. Yale ya huku ndio yale yale ya kule. Sio maana ukitoka hapa tena ndo Hadramuti kwa hasira utapata. Utakosa Hadramuti na utakosa huku kote kweli. Lakini ukiwa na adabu ukamaliza, kisha ukaomba ruhusa kwenda Hadramuti, ukaomba ruhusa kwenda Hijazi, wewe utakuwa shekhe mkubwa sana. Maana huku una radhi ya walimu na kule umepata radhi ya walimu, utakuwa umetanganya radhi mbili. Usibabaishwe yote kwenda huku, yo maliza pale pale uombe ruhusa. Ndio mwenye taalimu kwamba kabla ya kusoma keti kwanza ufikirie madrasa gani itanifaa. Uwe kama amu keti mwezi mzima upeleleze madrasa hii ni upeleleze madrasa hii ni upeleleze walimu hao mpaka ule mwalimu atakapokutua. Sasa ukenda utue pale pale, usibabaike tena. Ama ungie madrasa hii ni udare kidogo, ende madrasa ile ende udare kidogo, utasumbuka, hutopata elimu. Na utakinungunika. Kuna mikazo walimu hutu, kuna mikazo hukazwa wewe utoke hilo tui lako na wewe bila kukaza hutotoa tui, sio?